Lakini pia kuna namna watu wanakuwa wanakosea sana. Kwa mfano tuchukulie mfano tu wa hili neno I like. Kwamba tuchukulie mfano wa hili neno I like. Nadhani watu watajifunza mambo mengi kupitia huu mfano tu. Unajua kuna I like dash dash, labda kitu fulani, labda I like this, I like to jump, I like to cook, kwamba napenda kupika, napenda kuruka. I like to, hii ya pili ndo naizungumzia, lakini ya kwanza ambayo haina to unaweza ukatumia pia I like, lakini ikawa haina to, kwamba I like jumping. Lakini usipotumia to maana yake baada ya neno like kile kitenzi ambacho kinafuata au verb lazima kiwe na ing, kwamba I like jumping, napenda kujump, yani kile kitendo kile cha kujump, cha kuruka. I like cooking, I like to cook, I like to jump. Naona? So leta tuangalie mifano michache. Kwa mfano hapa, example, I like plus dash dash, I like to plus dash dash. Hapa I like jogging, napenda jogging. Jogging ni kama kupasha, kimbia kimbia na nini, jogging. Okay, napenda jogging. I like to jog. Yaani unapotumia to hakikisha kile kitenzi au verb haina chochote, inatumika yenyewe kama yenyewe. Kama ni kupika utasema I like to cook. Kuna watu wanakuwa wanazungumza kwamba I like to cooking, I like to jumping, I like to jogging. No. Unapotaka kutumia kitenzi chenye ing ni lazima uondoe hiyo neno au hicho kiunganishi to, sawa? Preposition, zinaitwa preposition au kihusishi, preposition. So I like swimming, napenda kuogelea, lakini unaweza kusema I like to swim. Okay? I like labda wash. I like washing. Unaweza kusema I like to wash. Okay? Lakini pia hapa mfano I like to swim, kwamba napenda kuogelea. Hapa ni hapa I like swimming. Nataka kuondoa hiyo tu basi lazima kile kitenzi kiwe na ing, I like swimming. Na kuna watu pia wanafanya mistake, wanaanza na I'm like, I'm like swimming, I'm like to swim. Vyote hivyo ni makosa. Watu nimeona wengi sana wanasema I'm like to eat fruit, I'm like to drink some juice. No, useme I'm like, I like. Okay? I like drinking some juice. I like to drink some juice. Have you seen? Umeona? Okay, thank you guys.